Kwanza kuna kipindi kile ulikuja kunihoji nikakuelezea kwamba Makonda asipochukua fomu mji huu hataukaa, lakini katusikia, ametusikia, amekwenda kuchukua fomu. Na sisi hili sasa ndio swala tulikuwa tunalisubiria kwa hamu.
Bila shaka kama wewe ni mfuatiliaji wa Kiswahili TV, hii itakuwa sio mara yako ya kwanza kumtazama mzee huyu kupitia chaneli ya Kiswahili TV. Kwa mara ya kwanza kabisa tulifanya naye kipindi Makonda alipochaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mzee huyu alibandika picha ya Makonda nyuma ya gari lake ambalo ni dogo, na tulipomuuliza ni kwa nini, alisema ni moja kati ya viongozi anaowakubali na kuwapenda, na kitendo cha kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha alisema kilimfurahisha zaidi. Lakini siku chache, wakati viongozi mbalimbali wakiwa kwenye mchakato wa kuchukua fomu za kugombea ubunge, Mzee Almasi alivunja ukimya kwa kusema angependa Makonda achukue fomu ya kugombea ubunge Arusha mjini, na iwapo hatachukua basi wanamsihi asiendelee kukaa nao huku kwa sababu atakuwa hajatimiza malengo yao. Lakini siku chache zilizopita tuliona Makonda alichukua fomu, na baada ya Makonda kuchukua fomu ni jambo ambalo limemfurahisha Mzee Almasi, na mwisho wa siku akaenda kununua gari jipya, na nyuma lile gari akaweka picha ya Makonda huku ikisindikizwa na ujumbe mzito ambao unasomeka mwana kachukua. Huyu hapa Mzee Almasi akitueleza kinaga ubaga mwana kachukua maana yake nini. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Habari za leo Mzee Almasi?
Salama tu kijana wangu, habari yako?
Hongera kwa majukumu.
Salama tu, tunamshukuru Mungu. Kumekucha tena.
Asubuhi na mapema kabisa, kwa mazingira anasemaje?
Mazingira sio mabaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu
Chuga amani imetawala
kabisa. Amani imetawala kabisa.
Naona Makonda tena sasa, tiripu hii mwana kachukua. Mzee Almasi uko na gari jipya kabisa, lakini ili gari bana umelibandika stika ya mwana kachukua. Tukio la Makonda kuchukua fomu limekufurahisha kiasi gani?
Kwanza kuna kipindi kile ulikuja kunihoji nikakuelezea kwamba Makonda asipochukua fomu mji huu hataukaa, lakini katusikia, ametusikia, amekwenda kuchukua fomu. Na sisi hili sasa ndio swala tulikuwa tunalisubiria kwa hamu kwamba Makonda akachukue fomu ya kugombania ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Kweli alivyochukua fomu na mimi nimeona raha kidogo. Roho yangu sasa imeanza kutulia kidogo. Maana aliposikia kaachia mkuu wa mkoa nikajua labda ameamua tu kupumzika. Kumbe kaenda kuchukua fomu, ili jambo la heri kwetu. Sisi tunamshukuru kwa kutuchukulia fomu, katuchukulia sisi, sio kajichukulia yeye. Katuchukulia sisi, maana atakuja kututumikia sisi wana wa Arusha mjini. Niambie.
Ujumbe ulioandika mwana kachukua, ili neno umelitoa wapi?
Sasa unajua si wazee wa pwani bwana. Sisi ni wazee wa pwani, lazima ninapoandika mwana kachukua ni mwana kachukua fomu. Mwana katusikia, mwana kachukua fomu. Kwa hiyo hili ni neno la mkoa wa Pwani. Ukisikia mwana mwana, sisi tunaitana mwana mwana. Mwana yani mtu wangu yani. Mtu wangu kachukua fomu. Kwa hiyo hapa ni burudani. Mimi najisikia raha sana. Na ninafikiria sasa mkoa wa Arusha sasa unapata mbunge sasa. Toka Kinana alivyoondoka. Toka Kinana alivyoondoka katika jimbo hili kutokuwa mbunge hapo. Akaondoka Felix Mrema. Sasa tunapata mbunge sasa kwa jimbo la Arusha.
Siku yako ilikuwaje siku ya kwanza ulipopata taarifa kuwa Makonda kachukua fomu?
Mimi nilikuwa namfuatilia mwanzo hadi mwisho. Yeye hajui tu. Unajua watu wanafikiria kuwa mwana CCM lazima uvae nguo ya CCM au ufanye kampeni za CCM. Hapana. Sisi ni madereva. Kampeni zetu ziko ndani ya magari yetu. Kwa hiyo madereva unavyoona tunaendesha magari, kampeni zetu tunazifanyia ndani ya magari yetu. Umeona eh? Kwa hiyo mtu akiingia kwenye gari unaweza ukaongea naye akakukubali au asikuelewe, lakini mkakaa sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, kijana kachukua fomu ya ubunge safari hii katika jimbo la Arusha mjini. Sisi sasa yani sasa hivi kilichobaki ni support. Tunatakiwa tumsupport kijana. Awe mbunge wetu.
Sasa Mzee Almasi, tuambie unamuona wapi sasa katika iwapo atachukua ubunge Arusha, unaiona Arusha ya aina gani mikononi mwake?
Naam. Ya kitalii. Ile Royal Tour ya mama Sasa inaenda kukamilika. Hii ndio Arusha ya kitalii. Sasa hivi Arusha hii, nawaambia ule ukweli. Sasa hivi Arusha hii, huyu akiwa mbunge hapa Arusha mjini, yale mambo ya Kinana yanarudi. Hii itakuja kuwa Arusha ile ya Kinana. Japokuwa unajua pale Kinana alipokuweko mbunge zamani, magari kama haya ya kisasa kisasa alikuwa hakuna. Umeshanielewa eh? Tulikuwa tunaendesha Pijo, tulikuwa tunaendesha Mafodi Cortina yale ya zamani. Lakini sasa kwa sababu sasa hivi ni science na teknolojia, na sasa hivi unaambiwa kazi iendelee. Ah, wewe utaona kazi hapa mjini, wewe mwenyewe utaona. Mambo yako yataka, yani mambo kama wewe mwandishi wa habari, mimi naona kabisa mambo yako yatakuwa mazuri sana. Huyu jamaa akiwa mbunge, mambo yako yatakuwa mazuri. Nilishasema Makonda asipochukua fomu hata kaa Arusha. Ametusikia hajatusikia? Si ametusikia sisi wakazi wa Arusha? Ameenda kuchukua hakuchukua? Si amechukua bwana? Nimemweka hapa sasa, mwana kachukua. Yani watu wote wajue kwamba mwana kachukua fomu. Kilichobaki ni sisi tu sasa. Umenielewa kijana wangu?
Wewe kama mzee Almasi ambaye una mapenzi makubwa na Paul Makonda, na ili ni gari lingine unabandika picha yake, vipi iwapo atapata nafasi ridhaa ya kuwa mbunge wa Arusha mjini, ni kitu gani ungependelea au ungemshauri aanze navyo ili kuinyosha Arusha ambayo wewe unaitaka na unatarajia yeye huenda akaiweka Arusha hiyo?
Naam. Unajua hii Arusha ni Geneva. Arusha ni mji wa kitalii. Makonda alivyokuja hapa kuwa mkuu wa mkoa alikuja na utalii kwanza, kwa sababu aliuamsha utalii. Kwa hiyo mimi ninachomuomba Makonda, kwanza, cha kwanza kabisa aanze nacho ni mambo ya utalii katika Arusha. Unajua Arusha pesa nyingi za utalii zinapigwa na wajanja sana. Arusha hii isingekuwa hivi kama watu wangekuwa wanafuatilia, Arusha isingekuwa hivi. Kwa hiyo Makonda alichokuwa anatakiwa sasa hivi kama atakamata ubunge wa jimbo hili, sio kwanza kama atakamata, kuna mbunge gani tena hapa? Mbunge ni huyu. Huyu ndo tunamtaka sisi awe mbunge wetu. Hii imeisha jamani. Mimi ni kwanza nashangaa, unajua wewe Kiswahili TV naye kila mara sijui unanifuatilia, sijui unanikutaga wapi, sijui nikikatiza kila mtu wewe ndo wa kwanza kuja kuchukua mambo. Utapitia hapa kila siku asubuhi nini? Sasa huyu ndio mbunge wa Arusha mjini, jimbo la Arusha, na bado stika itapigwa nyingine hapa. Hapa stika itapigwa nyingine. Subiri Mwenyezi Mungu ajalie apite. Tutaandika hapa kwamba Arusha mjini, jimbo la Arusha mjini na picha yake.
Kwa hiyo iwapo atapita hiyo mwana akachukua, itabidi tuitoe tuandike official sasa ya mbunge.
Ehe. Tunaandika Arusha mjini. Kwa hiyo mtu akimuona anajua kwamba huyu ni mbunge wa Arusha mjini. Vijana wenyewe wanampenda huyu bwana. Huyu bwana nataka nikueleze ule ukweli, watu tu niko kuelewa. Huyu bwana ana vinasaba. Tukimpima huyu tutakuta vinasaba vyake vinaingiliana na watangulizi wa nchi hii. Lakini hebu tuiache hiyo, hii sio kazi yetu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua kila sehemu kuna kuja mkombozi. Unamwona Traore? Rais wa Burkina Faso ni kama huyu. Umeshanielewa, hataki kuonewa kwa watu. Unajua Arusha watu wameonewa sana. Lakini huyu amekuja mambo yake yamekuwa mazuri mazuri. Sasa hivi anaenda kwenye ubunge. Mbunge wa Arusha mjini, Bwana Makonda. Hebu niambie, wewe mwenyewe si utaona raha hata wewe? Kwani usione raha kwa mtu kama huyu kupewa ubunge katika jimbo la Arusha? Sio maneno matupu. Watu wanapiga kelele hapa, ukiangalia vijana wetu wanapiga kelele, lakini sasa toka Makonda amekuja kuwa kwanza mkuu wa mkoa hapa, vijana wamepunguza kelele. Hata vijana wa bodaboda, si unaona walikuwa wanafanya kazi zao mara kwa mara wanamsupport. Umeshanielewa? Ukishasapotiwa na watu wadogo, umeshanielewa, wakubwa wanakuja. Umeshanielewa? Kwa sababu huyu mimi sijui nisemeje kwanza kuhusu huyu bwana. Sijui niseme nini.
Kuna kauli moja alitoa hivi siku za hapa karibuni, akasema kuwa mwanzoni alipokuwa anakuja Arusha kuna watu walimwambia bana, ukifika kule inabidi wakamate kamate wale watalii wapige ndani, lakini yeye akasema hakuona haja hiyo, akasema yeye alichoona ni kuwawezesha na kuwapa fursa. Kauli kama hiyo pia unaiongeleaje?
Sasa kwanza hiyo kamata kamata walikuwa wanaongea watu, wao walikuwa wanaongea ni vichaa. Wewe unapokwenda sehemu ukakuta watu wana ustaarabu wao na utaratibu wao, unaingilia utaratibu wao. Huyu amekuja akafuata ule utaratibu wa vijana wanaotaka. Na vijana mpaka sasa hivi wameamka hapa Arusha. Hivi kijana gani utamwambia kwamba Makonda hafai? Akakuelewa. Mama gani wa sokoni, mama anayezurula, anayefanya biashara yake, utamwambia kwamba Makonda hafai? Atakuelewa kweli? Makonda mtetezi wa wanyonge jamani.
Mimi namwambia Makonda yeye atulie. Nilishakwambia Makonda atulie. Wale vijana kule siku ile nilikwambia hao vijana watakuja kumkamata wamuarrest, wampeleke, lakini naye Machali amemcheza. Ameenda mwenyewe kuchukua kabla vijana hawajamuarrest, yeye kaenda kuchukua, kajaza fomu, amerudisha. Kwa hiyo sisi tunasubiri jibu kutoka makao makuu huko ya chama. Akipita tumsupport kijana, au wewe hutaki kijana tumsupport? Kijana tumsupport bwana.
Swali la mwisho mzee Almasi, Tanzania tuna viongozi wengi sana, ukianza na Mwalimu Kambarage, Julius Nyerere, wapo kina Mkapa, mzee wa Ruksa, na wengi wao wana itikadi au utamaduni wa kupendwa na wananchi kutokana na utendaji wao wa kazi.
Naam. Naam.
Kuna kiongozi yote ulishawahi kumbandika kwenye gari lako tofauti na Makonda?
Hapana. Hapana. Mimi hakuna kiongozi wote nilishai kumbandika kwenye gari langu tofauti na Makonda. Unajua nilikuwa nataka kumpachika marehemu Magufuli kipindi fulani lakini nikaona kwamba nikimpachika itakuwa ni mzozo, waandishi watakuja wengi sana. Kwa hiyo nikaona tu nimuache kama alivyo, mzee wa hapa kazi tu. Lakini pia juzi juzi ulivyokuja mara ya kwanza ile kunihoji, nilikuonyesha kuna gari hapa ina picha ya kamanda hapa, Mama Samia, unakumbuka? Sasa ile picha ile pia alikuwa anataka kuipachika hapa, kazi iendelee. Umeshanielewa? Lakini mimi ninachokiomba kwenye nafsi yangu, mimi ninachokiomba, hebu huyu bwana jina lake lirudi kwanza. Litakaporudi tutajua namna ya kufanya. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo ndugu yangu, wewe usio na wasiwasi. Wewe usio na wasiwasi. Kama utaratibu wako ni wa kupita asubuhi kuiangalia gari ya Mzee Almasi, utaiangalia sana. Itakuwa na mambo mengi sana. Mimi nasubiria tu Mwenyezi Mungu amjalie apite.
Katika nyanja za siasa miaka kadha ijayo, unamuona wapi huyu jamaa?
Unajua sasa huo ni utabiri. Hiyo sasa ulikuwa unatakiwa ukamuulize Mzee Yusuf Makamba. Yeye ndio mtabiri wa viongozi wa CCM. Lakini mimi huyu bwana namuona kusogea sana, lakini sitaki kusema maneno mengi kwa sababu unajua mambo ya siasa ni mambo magumu sana. Lakini kijana mimi namwombea dua sana, asogee. Asogee tu. Kila anavyozidi kupanda, chama ni hawa. Chama cha Mapinduzi kinataka hawa. Nataka nikueleze ukweli ndugu yangu, Chama cha Mapinduzi kinataka watu kama hawa. Sisi ndio tunaowataka. Sio Chama cha Mapinduzi ambacho watu wanakaa huko wanajadiliana, wengine vurugu na nini. Kama kuna mtu kapeleka eti chakula kwenye ofisi sijui ya mtendaji huko ili achaguliwe kuwa udiwani. Mbona siku zote upeleki chakula? Siku zote upeleki chakula, wewe unapeleka tu siku ambayo unajua kabisa kwamba jina langu nimejaza fomu, jina langu sasa linataka kurudi, ndio unapeleka kule. Haifai. Viongozi ni kama wanaojitolea. Kuna kijana mmoja anaitwa Kenani Kihongosi, unamfahamu wewe? Unamfahamu? Alikuwa mkuu wa wilaya hapa. Unakumbuka? Sasa si amerudishwa hapa. Umeonaje sasa hivi? Hii convoy unaionaje? Ameletwa Kenani. Amekuja hapa yuko Makonda. Niambie wewe mji unakuwaje huu? Huu mji unakuwaje? Yaani Mama Samia sijui alikaa wapi akafikiria, akasema ngoja nimpeleke Makonda. Amekuja Makonda, Makonda anachomoka, ngoja nimpeleke Kiongozi pale. Kiongozi alikuwa mkuu wa wilaya hapa, anaijua Arusha vizuri sana. Umenielewa eh? Kwa hiyo hapa mzee ni mpera mpera hapa, jembe jembe tu. Wala usio na wasiwasi kijana wangu. Wewe tuliza mpira, wacha watu wafanye kazi zao. Unajua Mwenyezi Mungu ametutawanyisha sisi kila sehemu. Kila mtu ana sehemu yake ya kupatia riziki, kila mtu ana sehemu yake. Ukiamka asubuhi, hawa ndio wanaotakiwa sasa kuja kufanya kazi za mkoa wa Arusha. Vijana watupu.
Neno la mwisho kabisa, kipindi hiki cha uchaguzi, iwapo utapata nafasi ya kukutana na Makonda, ni kipi ambacho unaweza kumwambia?
Kwanza Makonda sitaki kukutana naye sasa hivi, nataka nikwambie ule ukweli. Mimi nataka nikutane naye wakati fomu imerudi. Sitaki nikutane naye sasa hivi. Unajua anajua anaona, si ajabu anaona kwenye mitandao, lakini mimi sitaki nikutane naye sasa hivi. Nataka nikutane naye fomu imerudi, ndio nitajisikia raha. Kwa sababu sasa hivi nikikutana naye nitakuwa nina pressure. Jina lake litarudi au vipi? Lakini akirudi tu jina lake limepita, wewe nitafute sasa. Hata yeye akinitafuta sasa tutaka tuongee. Unajua watu hawajajua mikutano mikubwa sana ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi na vyama vya siasa inafanyikia hapa. Unajua hapa kijiweni kwetu, hapa sokoni ndio wanapokuja kufanyia mikutano yao hapa. Na sisi tunawasihi hapa, wengine tunawaambia acheni matusi. Tangazeni sera za utatufanyia nini. Unajua kuna watu wengi wanapokuja kwenye ubunge wanataka ubunge kwamba jimbo linifanyie nini.
Wewe jiulize, utalifanyia nini jimbo? Utalifanyia nini jimbo la wilaya ya Arusha? Umeshanielewa eh? Sasa sio wewe unataka tu kila kitu kiwe wewe, kila kitu kiwe wewe, alafu majibizano. Huyu hana majibizano na mtu. Huyu anachotaka ni kufanya kazi. Fanyeni kazi, tukae katika system ya kazi. Umeshanielewa? Sio hii biashara ya nenda panda shuka, nenda vurugu, mara vurugu na wakurugenzi, mara vurugu na wakuu wa wilaya, mara vurugu, haifai. Umeshanielewa? Huyu bwana amekuja hapa amegombana na nani? Toka amekuja hapa amegombana na nani? Hana mtu alogombana naye. Alichokitaka yeye ni usawa, aongee usawa. Umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Umekula hiki, umekula hiki, umekula hiki. Tunataka tukione hapo. Umeshanielewa eh? Tunataka hela au la sivyo tangulia mwenye polisi. Sasa wakuu wa mkoa ndio kama hawa. Sasa hivi akichaguliwa kuwa mbunge huyu, sasa tutatembea naye kwa mguu huku mtaani ili naye ajionee huko mitaani kulivyo. Umeelewa? Kulivyo huko mitaani. Kwa sababu unajua ukiwa mbunge kidogo una nafasi ya kutembea kuliko ukiwa mkuu wa mkoa. Ukiwa mkuu wa mkoa kila mahali unapotaka kwenda king'ola hiki hapa watu wanakufuata nyuma, lakini sasa hivi ana uwezo wa kutembea mwenyewe na gari yake akaangalia maendeleo ya wilaya yake ya Arusha. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana kwa siku ya leo. Mimi ninachoomba, yani ingekuwa ni kule kwetu pwani, tungekuwa saizi tunatia ubani na kutaja jina la kijana lirudi. Kijana jina lake lirudi. Lakini sasa tuko mikoa ya watu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika neema zake hizo. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi kwa kweli nashukuru sana.